Wayahudi hao ndio wanaomiliki.
Unapomuua Myahudi alafu nasema kwamba nimemsikia nani anazungumza, nani Lavrov. Lavrov anasema kwamba Lavrov, puuzeni vyombo vya habari vya magharibi. Puuzeni vyombo vya habari vya magharibi. Mbona hiyo kauli? Haya, Vladimir Putin ni mtu mtulivu, utulivu wake ndio huo, ndio hatari sasa. Mtu mtulivu, mtu mwenye busara, mtu makini.
Aongee ovyo.
Huo makini wake ndo hatari.
I say anyway, sasa shida mpo.
Kwa hiyo umesikia ndugu yangu, ngoja nimalizie sasa kwa hiyo mada ya Afrika au tuna mada.
Tuendelee, niambie ndugu yangu.
Sasa huyo nani huyo Lukashenko anasema ni mtulivu ni makini, Vladimir Putin mtulivu ni makini. Huo utulivu wake ndo watu hawautaki. Sasa katika mazingira hayo sasa, Dmitry Peskov msemaji wa Urusi, mimi nilizungumza mwanzo kabla hata hawajaongea na Peskov wakina nani hawajaongea, mimi nilishazungumza. Sawa? Nikasema hili swala Vladimir Putin kamuua ndugu yake. Kamuua ndugu yake kwa maslahi yake mwenyewe, kwa maslahi yake au kwa maslahi ya serikali husika, ndio alifanya makosa. Watu wanapokuwa vitani wale wanakuwa mara nyingi wehu. Mimi nimepanda milima ndugu yangu Balagi. Nimepanda mlima Kilimanjaro mimi mara 20. Sawa? Nimepanda mlima kama pota, beba mizigo ya wazungu mimi. Sawa? Tunajua unavyozidi ukiwa upo getini unapanda mlimani, akili zako unakuwa bado wewe una akili, zipo akili. Unavyozidi kupanda mzigo mgongoni alafu unapanda, unazidi kuvurugwa na akili taratibu sana. Yaani zinahama. Sawa? Ukifika katikati watu wanaanza kuongea lugha ambayo huko duniani haizungumzwi. Hii lugha duniani kwa ipo kabisa. Lugha ya kule juu huku duniani ipo kabisa. Wanaanza kuongea lugha ambayo huku duniani haizungumzwi. Wote, iwe ni mgeni mwenyewe mzungu, iwe ni wewe Mwafrika, lugha inabadilika kabisa. Kwa sisi ambao tunabeba mizigo ndio kabisa tunahama. Sasa unakuta lugha kubwa ni matusi. Matusi yanachukua nafasi kubwa sana. Matusi, wenye bangi watafuta bangi, na huko milimani huko akili zimehama. Sawa. Sasa anayefanya kazi ya kupanda milima, anayefanya kazi ya migodini kule chini ya migodi, akiwa kule akili zake zimehama. Anayefanya kazi vitani, yani anajua ambaye yuko vitani, huyo ndo hatari zaidi, kwa sababu anaona damu za watu, anaua watu, anakosokosa kufa, yani half yuko hai, half amekufa. Sawa. Sasa mtu kama Prigozhin alivyokuwa kule vitani, kule Bahamuti, sawa, kule yeye ameshuhudia vitu vingi, na kuna clip ya rekodi mpaka amerekodi mpaka miili ya watu yuko nyuma imemzunguka watu waliokufa. Wanafikiri ni akili ya kawaida?
Hawezi kuwa kawaida.
Sio ya kawaida. Anaongea, anapayuka, anaongea, analaumu Shoigu, analaumu kwa sababu yuko kule. Sasa kwa mtu ambaye wewe uko huku duniani utamwona kama yule jamaa amechanganyika, kama vile anafanya makusudi vile.
Ya, ni kweli.
Kama vile jamaa vipi, yaani kwani asingefuata taratibu? Unapokuwa vitani, taratibu gani unafuata? Wewe unashambuliwa na maadui kila kona, uzipi unafuata?
Hakuna utaratibu.
Kuna taratibu. Kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba Mpoki, sisi kipindi jamaa mmoja alipigia asema kipindi vita vinaendelea vya Idi Amin hapo Kagera, sawa, 78 79 hiyo. Aliniambia kwamba wanajeshi wa Tanzania walikuwa wanamtukana sana Nyerere. Sana, matusi makubwa. Na Nyerere alikuwa anasikia, anaona mpaka kwenye vikao matusi makubwa. Sawa, wanamtukana. Tumeelewa? Lakini Nyerere akawa anacheka tu. Anacheka tu kwa sababu anajua wale washaweuka, wamevuta bangi huko, wako vitani wameshaweuka.
Kwa anasema hakuna mtu aliyemchukulia hatua hata mmoja. Kwa sababu unapokuwa vitani akili zinama. Kwa hiyo alivyorudi Tanzania baadaye akaita vijana akaongea nao wakamuelewa, bali kawa imeishia hapo. Alielewa nature ya vita jinsi vilivyo. Sasa wale watu Warusi wao wako vile, kumbuka mmoja yuko vitani, mwingine yuko ofisini. Aliyeko field anaelewa mchezo unavyoenda zaidi. Umeona? Haya, yule bwana ndio sio mwanajeshi, lakini nyinyi ndio mmempa huo wadhifa. Nyinyi ndio mmemtengeneza akakuwa hivyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa ndugu yangu Balagi, walipaswa kumchukua huyu bwana, wakamchukua wakamweka detention. Wakamweka detention. Baada ya kumweka detention, baada ya hapo sasa ndo wamuoji na nini kwa muda fulani. Baada hapo wamchukulia hatua, kesi iendelee mahakamani. Umemweka kizuizini, lakini kesi inaendelea mahakamani. Ukishamkuta na hatia asinyongwe, anahukumiwaga maisha. Yaani akae tu huko gerezani maisha yake yote mpaka afie huko. Huo ndio utaratibu ambao dunia ingeweza kumuelewa Vladimir Putin, huyu jasusi wa zamani wa KGB ama mfua vyuma. Sawa Balagi? Lakini umekuja hata kwenye zile amri kwa amri 42 za Kiafrika zile, wasema usifanye jambo kwa ukatili. Hata mnyama kumua kwa mnyama kwa ukatili bado ni dhambi. Kwa nini muue kwa ukatili? Unamuua, unapiga, una nini? Hapana, kistaarabu. Kistaarabu. Sasa yule kauawa kikatili. Sasa wanapokuja kusema kwamba vyombo vya magharibi msivifuate, sio wasivifuate. Vyombo hivyo vyote duniani vya magharibi, wanaomiliki vyombo vya magharibi, wanaomiliki Hollywood, sawa, mass media yote duniani kubwa Marekani inafadhiliwa na Wayahudi, ni vyombo vyao hivyo. Hivyo ni vyombo vyao. Kwa hiyo hawatamwacha kuzungumza hivyo. Na hapa sasa unaona sasa, unaona jinsi ilivyo sasa. Kwa jinsi ilivyo sasa hapa. Hapa sasa wanamstaki Putin kwa dunia nzima. Unafamasiala nini Balagi? Yaani wamegeuka, wanamstaki Putin kwa dunia nzima. Wanamstaki sasa kwamba huyu bwana sio. Wakati hao vyombo vya magharibi hivyo ndio viliandika kwamba huyu amewekewa vikwazo atakiwa akamatwe. Yaani Prigozhin ni gaidi. Vyombo hivyo hivyo leo vimemgeuka, vinasema viko upande wa nani? Wa marehemu. Unajua maana marehemu Balagi? Unajua maana marehemu?
Nafahamu marehemu. Namfahamu marehemu ni nani?
Aya, sasa vimegeuka viko upande wa nani? Viko upande wa marehemu.
Marehemu.
Ndio wanamtetea. Sasa Putin hata afanyeje? Kwa hizo scenario ambayo nimekuelezea hapo, kwa hiyo matukio nimekuelezea hapo, kwa hizo tofauti ambazo nimekuelezea hapo, na mpaka kifo cha huyu bwana Putin, hata afanyeje, au amehusika yeye, iwe imehusika serikali yake moja kwa moja, au makosa yamefanyika, ni serikali ya Urusi ndio ambayo itawajibika kwa kifo ama kwa uzembe uliosababisha mpaka Prigozhin akauawa. Hili hawawezi kuepuka hata wafanyeje. Sasa mimi ninachokiona cha mwisho kabla sijamalizia ndugu yangu, Putin akaongea na Wayahudi. Wako Wayahudi 170,000 kama sikosei pale Urusi. Putin afu alikuja kuongea dunia baadaye, anajielezea akasema huyu bwana alikuwa na talanta kubwa ya uongozi, akawa mfanyabiashara mzuri sana, lakini alikuwa ni mpiganiaji mzuri sana huko nchini Ukraine, ila alifanya makosa makubwa sana. Makosa yapi aliyofanya?
Hii ndio yetu sasa. Unajua hapa tena hiyo statement hiyo. Hiyo statement mwenyewe ilishangaa sana. Anyway, ni tunaweza tukasema kwamba hajawa bias kama sisi wabongo, mtu akishakufa hata kama alikuwa na makosa, hata kama alikuwa jambazi ameua watu tunamsifia. Lakini sasa hakupaswa kutamka hilo neno kwa wakati huo.
Putin pale alivyokuwa anaongea, ndugu yangu, alikuwa anaongea tu, lakini yeye hayupo pale. Bado Putin hajamalizana na Wagner. Bado Putin nakwambia hivi, bado Putin hajamalizana na Wagner, bado. Bado. Ni swala la muda tu, Mungu atupe uzima, utasikia la kusikia kuhusu Wagner. Bado hajamalizana na Wagner, bado. Bado.
Ya, na unajua kitu kingine Mpoki ambacho kina mpoint yeye moja kwa moja ni the way jinsi anavyodeal na uongozi mzima wa Wagner. Unajua tuseme tuassume sawa, Prigozhin yeye aidha amemtoka bahati mbaya au amekusudia. Sasa ndo viongozi wote wale, Wote yani yeye ni zile top kama ulivyosema, uongozi mzima unatoa. Sasa lengo lake nini? Anataka kuiua Wagner au anataka kufanyaje? Na Wagner imekuwa ni mkono wake wa kushoto tuseme, nasema left hand, mpiganiaji ambao amepigania Urusi, maslahi ya Urusi pamoja na ya kwake binafsi, na imemsaidia sana katika vita kusimama na hawa manyang'ao wao. Sasa anapofanya hivi, ni nini anachotengeneza Putin, au amejipanga namna gani katika kuhakikisha kwamba hiyo gap halitokei? Ukiangalia saa hizi vita vimekuwa vingi, yeye ana multiple war, yuko Ukraine tayari, magharibi kimeshawaka, anapambana nao Ukraine, ndo hao hao walioko magharibi, nani Afrika Magharibi. Anafanyaje? Anajiandaa na nini Putin labda?
Jackson Balagi, Urusi ni taifa kubwa na ni taifa kubwa haswa haswa. Na moja ya makosa makubwa, Putin ndio anafanya jambo sahihi sana kudili na watu ambao wanataka kuichafua Urusi, lakini kuna watu wengine ni key figures, watu wengine wakubwa ni key figures. Mtu kama Prigozhin kumuua, pale hapana, pale hapana. Putin ni mtu makini kwa kulinda maslahi ya taifa la Urusi na maslahi ya dunia nzima, lakini kwa kumuua mtu kama Prigozhin pale kidogo, hiyo dhambi ambayo ameifanya Vladimir Putin. Ndio hatumtetei Prigozhin sisi tunasema kwamba ana makosa, alitakiwa ndio taratibu zipo zingefuatwa hizo, amweke detention, amshughulikie kwa staili hiyo mdogo mdogo mpaka atakapolizika. Ndio ana makosa, lakini kumshusha kabisa. Okay, mle ndani ya ndege walikuwa watu wengi tu mle ndani ya ndege. Umeona? Watu wengi wakubwa. Umeona? Hata ile ya Prigozhin kulipua ndege za Urusi kipindi kile anaenda anaelekea Moscow, ile ni kwamba ni Shoigu aliona anashambulia Wagner. Umeona? Wakajibu mapigo. Umeona? Na ile Wagner nikwambia kitu kimoja sasa. Ile Wagner wanasema oh, ni ya Urusi, ni ya Urusi ndio kwa ufadhili tu, lakini kwa vitendo na moyo wao wote walikuwa ni watiifu kwa Prigozhin.
Kwa Putin, yes.
Kwa ni watiifu kwa Prigozhin. Hauwezi kuona wewe aliyekuwa anaelekea Moscow na Wagner 8,000. Wagner 8,000 anafanya masiala. Wagner 8,000 anaelekea Moscow. Umeona? Wale amewatoa vijijini huko. Yeye ndo muda mwingi yuko nao. Yeye ndo muda mwingi anaongea nao. Ni watiifu kwa Prigozhin. Sasa wamemuua kiongozi wao, na kuna ambao wataacha kazi, wengi wataacha kazi kabisa, wataondoka. Kuna wengine sasa, maana sasa ukiacha kazi pia vile vile kuna wengine itabidi sasa wajiunge na jeshi la Urusi, hawana namna. Sababu kwa sababu ni msako wa nyani ngedere haponi. Msako wa nyani ngedere haponi. Umemuua kiongozi wao sasa. Yaani umemuua kiongozi wao alafu unataka nini, ni nini unakihitaji hapo? Umemtuhumu kwa mengi ndio. Hizi serikali huwa zinaua Balagi. Serikali hizi huwa zinaua Balagi, acha kabisa. Na unaambia nchini Urusi hata wewe maarufu kiasi gani, maarufu wako huwezi kusaidia, sababu watu wa Urusi wanaogopa sana serikali yao, wameshajazwa sumu. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu, yote ni yote, lakini Vladimir Putin ni kiongozi wetu huyu, lakini sasa ili swala hawezi kuliepuka kama vile anavyofikiria yeye. Lawama atazibeba vizuri sana, apambane kujisaisha anavyojua yeye. Kamati ambayo ameiunda, sijui kama amesema ni kamati huru, hamna cha kamati huru ndani ya Urusi. Hamna kamati huru ndani ya Urusi. Kwa hiyo yeye apambane na Magharibi, na Magharibi sasa unajua dunia imemshangaa sana. Mimi sikufichi. Yaani dunia imemshangaa sana. Yule angemua Marekani tungesema sasa yani kama angemua Marekani tungekuwa hamna, tuna shida sana. Si Marekani ndo kamuua. Unamuua wewe mwenyewe na mkono wako. Kama unawasaidia maadui hao au unamsaidia nani?
Hapo sasa.
Sasa unawasaidia maadui kwamba ndio umewarahisishia. Hapana, hapana.
Tunachambua haya mambo, lakini lazima pia wakati mwingine tuweke hii mambo yakae vizuri.